Baba, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa nafasi uliyotupa, asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa. Na sasa Mungu, tunaenda kusikia neno kutoka kwako. Tunakualika Roho Mtakatifu, wewe ukawe mwalimu na sisi tukawe wanafunzi, ukatufundishe kama vile upendavyo wewe. Tunafungua mioyo yetu na akili zetu kwa kile ambacho Mungu unaenda kutufundisha jioni ya leo. Na wale ambao wako njiani pia tunawakabidhi mikononi mwako waweze kufika salama. Amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Marko mlango wa 11, tutasoma mstari wa 11 mpaka 16. Na title inasema uwezo uliofichwa. Historia yetu katika Biblia itabase kipindi Yesu anatoka Yeriko na wanafunzi wake walikuwa wanaingia wanaenda Yerusalemu, na wakafika sehemu moja katika mlima Mzaituni. Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili wakamfungue mwanapunda ili aweze kumpanda na kuingia naye Yerusalemu. Na watu wakatandika nguo chini, wakaimba hosana, hosana, barikiwe mfalme ujaye, na akaingia Yerusalemu. Hatutaangalia namna ambavyo mwanapunda alipatikana au safari yake ilivyofika. Tutaangalia kuanzia ameingia Yerusalemu, ni kitu gani ambacho kilitokea na ni nini alipaswa kukifanya Yerusalemu. Hapo ndipo somo letu litakapo base siku ya leo. Naomba nisome kwanza mstari wa 11, nasema, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauza njiwa. Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Amen. Yesu anaenda Yerusalemu, na ilikuwa ni safari yake ya mwisho. Wakati anaingia, anashangiliwa na watu wanamuita mfalme, na anaingia sehemu zote. Ukiona hakuingia na mwanapunda, alikuwa anaingia peke yake na wanafunzi wake. Lakini safari hii namna ambavyo anaingia Yerusalemu sio sawasawa na namna ambavyo alikuwa anaingia siku zingine. Ilikuwa ni tofauti. Na hata shangwe na nyimbo ambazo walikuwa wanamwimbia, wanamwimbia kama mfalme anayeingia nyumbani, anayeingia katika mji wake. Na Yesu alipofika Yerusalemu, mbali na watu kumshangilia na kumwimbia, Yesu alikwenda specific kwenye hekalu. Kwa sababu mfalme yoyote ni lazima awe ana nyumba ambayo anafikia. Tukiongea rais, kuna ikulu ambayo ni makazi yake, si ndio? Maanake kwa mfalme lazima kuwe kuna nyumba ambayo ni lazima iwe nyumba ya mfalme au iwe nyumba ya rais. Na Yesu alitegemea akiingia Yerusalemu aweze kwenda kwenye nyumba ambayo ni makazi yake. Na nyumba ambayo alitegemea kwenda au alitegemea kuingia ni hekalu. Na anafika hekaluni, Yesu shangwe ambazo amekuja nazo kutoka nje sio shangwe ambazo amezikuta ndani ya hekalu. Yesu anaingia hekaluni, hakuna mtu ambaye anamshangilia Yesu. Huku anaitwa mfalme, lakini alipoingia hekaluni kila mtu anaendelea na shughuli zake. Biblia inasema kulikuwa kuna wauza fedha, walikuwa wanaendelea na kazi yao ya kuuza fedha. Kulikuwa kuna watu wanauza njiwa, walikuwa wanaendelea na kazi zao za kuuza njiwa. Inawezekana kuna watu walikuwa wanauza vitenge, walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kuuza vitenge. Inawezekana kulikuwa kuna watu wanauza dhahabu, wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini hawa watu wanaendelea na biashara katika nyumba anayopaswa kukaa Yesu. Biashara zinafanyika wakati mmiliki amefika kwenye nyumba yake. Na hawa watu hawaogopi kuona kwamba mwenye nyumba amefika, tuache kufanya biashara. Hawakushtushwa na shangwe na kelele za watu kule nje. Wao walikuwa wanaendelea kufanya biashara. Lakini mfalme, mmiliki wa nyumba amefika. Na anafika anawaangalia, hakuna aliyeshtuka wala hakuna aliyemkaribisha hata kiti. Watu wanaendelea, wako busy na biashara zao. Kuna siku nilikuwa na bosi wangu mmoja. Kwa hiyo tukawa tumeenda kwenye warsha sehemu fulani, na tukarudi tukawa tumechelewa sana. Akaniambia, muda umekwenda sana sasa hivi, twende tupate sehemu ya kupumzika, alafu kesho nadhani tutaendelea na safari. Kwa hiyo tukaingia katika huo mji, na yeye akasema twende kwenye hoteli fulani tukalale. Nikamwambia sawa bosi, hamna tatizo. Tukamwambia dereva twende, tukaenda mpaka kwenye hoteli. Tulivyofika tukakuta kuna walinzi na yule receptionist alikuwa ndani. Wale walinzi hawakututreat vizuri, waliongea maneno mabaya, toeni gari, mnapaki sehemu gani, hawakupokea mizigo. Basi yule bosi akachukua mizigo, akakaa kimya, akaenda ndani. Yule receptionist alivyomuona akashtuka, akamsalimia bosi, akamwambia bosi, shikamoo, pole na safari. Akamwambia asante. Sasa mmoja wa wale walinzi alikuwa pamoja na sisi. Alivyosikia anaitwa bosi, alafu yule receptionist anampokea mizigo yake, akatoroka, akakimbia. Basi tukafika asubuhi, kipindi cha chai, akaniambia hii ni mojawapo ya hoteli zangu huku mkoani, na nina sehemu zingine nina hoteli na vivi na vivi. Lakini akaniambia nimemwambia huyu receptionist anitie manager leo, wale walinzi sihitaji kuwaona tena. Nikamwambia kwa nini boss? Akasema kwa aina ya treatment ambayo wamenionyesha hawafai kuwa wafanyakazi wangu tena. Manake nini? Ni light wangejua walikuwa wanampokea ni mwenye hoteli, treatment ingebadilika. Lakini kwa sababu mwenye hoteli alikuwa hafahamiki na hafiki mara kwa mara, walileta mazoea yale yale ya siku zote. Kwa hiyo wakafukuzwa kazi, wakaletwa watu wengine. Nikajifunza siku zote fanya sawasawa na kazi inavyokuhitaji kufanya, kwa sababu unayemhudumia humjui ni nani. Leo unayemhudumia vibaya, kesho anaweza kuwa bosi wako. Lakini unayemhudumia vizuri leo, kesho inawezekana akakurecommend kwa mtu mwingine ukapata kazi nzuri zaidi. Tusifanye kazi kwa mazoea. Mstari wa 11 anasema naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Yesu ameingia ndani ya nyumba yake, ndani ya hekalu lake, siku ya kwanza. Na Biblia haijasema chochote kulikuwa kunaendelea shughuli za gani, lakini mpaka inafika jioni, Yesu anastadi mazingira ya nyumba yake. Anaangalia wanaofanya biashara wamekaa wapi, anaangalia nani anaenda kumpokea na wanafunzi wake. Hakuna anaenda kumpokea na wanafunzi wake. Na cha ajabu, Bethania ilikuwa ni mji nje ya Yerusalemu.
Manake mpaka Yesu anaamua kwenda Bethania alikosa sehemu ya kulala katika nyumba yake, mfalme katika mji wake. Yesu akaamua kuondoka kwenda Bethania, lakini anaacha nyumba yake. Kuna watu wako ndani ya nyumba yake wameshindwa kumkaribisha. Ikapita jioni, Yesu akaondoka, akatoka nje ya mji wa Yerusalemu, akaondoka akaenda kulala nje ya hekalu lake. Mfalme aliingia na msafara, mfalme aliingia na punda, anaondoka bila punda, anaondoka bila msafara, anaenda nje ya mji. Kuna namna hata kama mtu mjui ni mgeni, mkarimu nyumbani kwako. Ukimwona mtu amechoka, amekuja ni mgeni, jaribu kumkarimu. Hujui ni nani huyu mtu ambaye ninamkarimu leo, kesho ni nani, kesho yake itakuwaje? Hawa watu hawakushtushwa hata na msafara ambao wameingia nao kujua huyu ni nani, wakamwacha akaondoka. Twende mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Tumesema alitoka Yerusalemu akaenda Bethania, na imefika asubuhi, Yesu ameamka Bethania, njaa inamuuma. Mstari wa 13. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Ameamka asubuhi Yesu, amefukuzwa kwenye nyumba yake Yerusalemu, ameondolewa, ameondoka kwenye mji kwa sababu amekosa sehemu ya kulala. Amekwenda kulala Bethania, mji wa nje ambao hana watu ambao wanamfahamu au kumpokea. Na anaamka asubuhi, mfalme, njaa inamuuma. Akaona mti una majani mazuri, mti unavutia, akatamani kwenda kuchukua tunda. Lakini alipofika, mbali na mti kuvutia, ule mti haukuwa na tunda. Njaa inamuuma, mti hauna matunda. Kilichofuata ni kuulaani ule mti. Kwa status ya mfalme alitegemea chochote ambacho anakihitaji aweze kukipata. Kwa status yake kama mfalme alitegemea njaa ikimuuma chakula kiwepo tayari. Ila kwa status yake, mbali na kuwa na status kubwa, hakuna chakula ambacho aliweza kukipata. Kuna level unajijua uwezo wako ambao unao. Kuna level inafika unajijua kabisa, kwa elimu yangu ambayo nimesoma ninahitajika niwe katika daraja fulani la kazi. Kwa experience ambayo ninayo ninahitajika niwepo nafasi fulani ambayo natakiwa niweze kufanyia kazi. Kwa aina ya mtaji ambao nimeweka kwenye biashara, nilitegemea biashara yangu iweze kutoa matokeo haya. Lakini kile ambacho nakitegemea ukipate, hukipati. Na tuwepo makini sana, maamuzi yanayofanyikaga nje ya hasira mara nyingi yanatukosti baadaye. Yesu aliulaani mtini kwa sababu ya njaa. Manake asingekuwa na njaa, Yesu asingeulaani mtini. Na kwa sababu aliulaani mtini, mtini haukutoaga matunda tena. Ukisoma mistari ya chini, walirudi tena wakaona mtini umekauka. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alitoa laana akiwa na njaa. Manake ingetokea Yesu amepata mkate asubuhi, asingetoa laana. Kuna maamuzi ambayo tukifanya kipindi tuna hasira. Kuna maamuzi ambayo tukifanya kipindi ambacho hatuko sawa, hayo maamuzi baadaye yanakuwaga yana madhara makubwa kwenye maisha yetu. Kama unaona hauko sawa, usifanye maamuzi ya haraka, kwa sababu yanakujaga kukukosti baadaye. Mtini haukukosea chochote, Mtini ulikuwa sio wakati wake wa kutoa matunda. Ila Yesu kwa sababu ya njaa, na akikumbuka ametoka kwenye nyumba yake mwenyewe, maneno aliyotamkia yaliulaani, yalinyausha, yalikausha ule mti na hukutoa tena matunda. Yesu kwa nini anafanya hivi? Kwa nini Yesu anaulaani mti? Kwa nini Yesu ameamka asubuhi Bethania? Ni kwa sababu anataka kurudi kwenye nyumba yake aliyofukuzwa jana, kwenye nyumba yake ambayo alitamani kukaa lakini hakupata nafasi. Kinachomsukuma Yesu ni anatamani arudi kule kule ambapo aliingia na punda na shangwe. Kinachomsukuma Yesu ni kuona nyumba yake ambayo inapaswa kuwa nyumba ya sala, kuna wezi na wanyang'anyi wamekaa na kuimiliki. Kinachomsukuma Yesu ndani yake, hata kama ana njaa, hata kama amekosa chakula, lakini anatamani kurudi tena Yerusalemu. Kinachomsukuma Yesu sio kutafuta chakula Bethania. Kinachomsukuma Yesu arudi tena Yerusalemu kwenye nyumba yake. Yuko tayari njaa imuume, atembee mwendo mrefu, lakini arudi kwenye nyumba yake. Baada ya Yesu kusikia njaa, hamna sehemu ambapo baada ya kuona mtini umekauka akawatuma wanafunzi wake wakatafute chakula. Hakuna sehemu ambayo Biblia imesema. Manake alirudi Yerusalemu akiwa ana njaa. Na kama yeye ana njaa, manake mpaka wanafunzi wake wana njaa. Kitu gani kinachomsukuma Yesu asitafute chakula Bethania, asipumzike Bethania, atamani kurudi tena Yerusalemu? Kwani angetafuta chakula akala alafu akarudi baadaye Yerusalemu, si angeikuta hekalu bado lipo? Lakini Yesu alikuwa ana focus, anajua kadiri ambavyo nitachelewa kurudi Yerusalemu, kuna uharibifu unaendelea kufanyika katika nyumba yangu. Kitendo cha kutafuta chakula nikiwa Bethania, mbali nina njaa, kitendo cha kuendelea kulala Bethania, kuna uharibifu unaendelea kufanyika katika hekalu. Kama nilikuta watu 10 wanafanya biashara ndani ya hekalu, inawezekana kuchelewa kwangu nikakuta watu 20. Kwa hiyo niko tayari nipatwe na njaa, niko tayari nitembee mwendo mrefu, lakini nikarescue hekalu langu. Kitu gani ambacho kiko ndani yako ambacho uko tayari kudea ama kupoteza kila kitu ili mradi iko kitu ndani yako kiweze kutokea? Kwa Yesu ilitumika njaa. Inawezekana kwako isiwe njaa kama njaa. Inawezekana kwako ikawa ni fedha za kuwalipia watoto wako ada. Ukiangalia kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ni uwezo mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yako. Lakini ukiangalia uache kazi, ukaanzishe biashara, unawaza kodi ya mama mwenye nyumba, unawaza watoto ada kesho itakuwaje, usafiri itakuwaje, unaacha kusudi lako ambalo liko ndani ya hekalu linaendelea kuharibika, unaisikiliza njaa. Kuna watu ambao Mungu ameweka vitu vikubwa sana ndani yao. Kuna watu ambao Mungu ameweka hazina kubwa sana ndani yao, lakini hakuna hata theluthi ya hizo hazina zimetumika, kwa sababu njaa inatutafuna. Kila tukiwaza niache hiki nikalifanye lile kusudi ambalo Mungu ameniumba nalo, tunasema bora kusudi liendelee kuharibika, lakini nisife na njaa. I'm telling you, kila mmoja akilala anaonaga picha ambayo anatakiwa kuwa, lakini hiyo picha haijawahi kutokea kwenye maisha yetu. Ni kwa sababu gani hiyo picha haitokee kwenye maisha yetu? Kwa sababu kuna wauza fedha, kuna wauza njiwa wamedominate hekalu letu. Na kwa sababu wamedominate hekalu letu, hatuwezi kuona kusudi la hekalu katika maisha yetu. Yesu anajua nyumba yangu, hekalu langu halitakiwi kuuzwa fedha, hakutakiwi kufanyika biashara. Kusudi la hekalu ni sala. Kusudi la hekalu ni watu waponywe. Kusudi la hekalu ni vipofu waone. Kusudi la hekalu ni viwete watembee.
Lakini Yesu anaingia katika nyumba yake, anaona shughuli ambazo zinafanyika katika hekalu silo kusudi ambalo hekalu linatakiwa kufanya. Uwezo wa hekalu umeondolewa, kunafanyika kitu kingine. Hekalu linakuwa ni hekalu lile lile, lakini hekalu limepoteza sifa ya hekalu. Na sifa ya hekalu limepoteza sio kwa sababu hekalu limebomoka. Hekalu bado linaendelea kuwa vile vile, bado madhabahu ipo, bado kila kitu kiko vile vile, lakini shughuli inayofanyika ndani ya hekalu sio sawasawa na kusudi ambalo Mungu alitegemea hekalu liweze kufanya. Yesu amekuja siku ya kwanza, akaangalia mazingira, akastadi, akasema no, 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 no. Hii sio kusudi la hekalu langu. Yesu akapatwa na hasira. Yesu akaondoka. Inawezekana usiku hawakula chakula, walitegemea wangekula asubuhi. Wanasikia njaa, lakini njaa haikuwasababisha wasirudi Yerusalemu. Njaa iliibuka kama kikwazo kiweze kumzuia asirudi kuikamilisha kazi yake. Akasema, we njaa usiniletee masiara, niume njaa lakini nitarudi Yerusalemu. Kitu gani ambacho kiko ndani yako ambacho uko tayari chochote kitokee, lakini iko kitu lazima kizaliwe kwenye maisha yako? Hata kama kupoteza kazi uliyokuwa nayo, lakini lile kusudi ambalo Mungu amekuumba nalo liweze kutimia kwenye maisha yako. Kitu gani ambacho unacho, picha gani ambayo unayo, na hiyo picha haijawahi kutokea kwenye maisha yako? Yesu anaona picha ya hekalu analolitaka. Yesu analitamani hekalu analolitaka, lakini hilo hekalu halipo kwenye maisha yake, halioni. Na kwa sababu hakuliona, alikuja siku ya kwanza akaondoka. Kuna vitu ambavyo Mungu alivyokuumba, Mungu alivyotuumba, kila mmoja duniani Mungu alimwekea package yake. Yaani maisha yangu mimi nitakavyoishi, kuna kusudi ambalo linanisababishia niweze kufahamika na niweze kustawi sana, ambalo Mungu aliniumba nalo. Si ndio? The same hata wewe, Mungu alivyokuumba alikuwekea kitu ndani yako. Hiko kitu kinatakiwa kiwe kikubwa ambacho kitakuletea faida ya wewe na uzao wako. Na Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana karama zake ambazo ameweka ndani yetu. Lakini cha ajabu, kila akija Yesu kutuangalia ndani yetu, haoni zile karama zikifanya kazi ndani yetu. I'm telling you, kuna watu ambao wanatakiwa wawe viongozi wa nchi tumekaa nao, lakini hakuwahi kutokea kulifanyia kazi iko kitu ndani yake. Kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa umekaa nao, na akikaa anajiona namna ambavyo mipango, ideas za biashara zinakuja. Akiingia kwenye hoteli anaona makosa yote. Anasema laiti ningekuwa na hoteli kama hii, ningerekebisha hiki, ningerekebisha hiki, ningerekebisha hiki, wateja ningewapata kwa namna hii. Ana mawazo ndani, anashindwa kuyatoa nje. Ni nini ambacho kinafanyika? Shetani ni mjanja. Shetani yuko tayari utumikie kitu ambacho sio kusudi lako na akufanikishe kwenye kitu ambacho sio kusudi lako. Kuna watu wanaweza kustawi kwenye biashara wakawa wakubwa sana, lakini kiuhalisia anafanikishwa kwenye biashara, lakini kusudi lake inawezekana alitakiwa kuwa mwalimu wa shule ya msingi. Anapima matokeo kwa kile anachokifanya. Ngoja nikwambie, wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara ndani ya hekalu walikuwa ni matajiri sana, si ndio? Walikuwa wanapata fedha nyingi sana kutengeneza katika hekalu la Yesu. Lakini kitu walichokuwa wanakifanya hakikuwa sahihi kutokana na kusudi la hekalu ambalo lilitakiwa lifanye. Kwa hiyo walifanikiwa sana, lakini kufanikiwa kwao sio sawa sawa na kusudi la hekalu. Mtumishi Lewis alikuwa anaombea hapa. Kuna 2 weeks nadhani alikuwa au 3 weeks alikuwa anamwombea mama mmoja. Huyo mama ana miaka 60 sasa hivi. Na alikuwa akimwombea, nguvu za giza zikapanda. Zilipopanda zikasema hatumwachii. Zikasema kwa sababu gani hamumwachii? Wakasema tumemfunga kwenye ndoa kuanzia akiwa binti, muulize kama ameolewa. Hata kama mtatufukuza sasa hivi hawezi kuolewa tena, umri wake umeshakwenda.
Mtumishi Lewis alikuwa anamwombea. Kwa hiyo nguvu za giza zikatoka, lakini hata kama zimetoka, uharibifu ushafanya nini? Umeshafanyika. Kuna mwingine nilikuwa namuombea, ni dada. Unamwombea, nguvu za giza zikapanda. Wakasema hatutaki kumwachia kwa sababu huyu amekuwa designed kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, na akifanya biashara atasaidia ndugu zake watasoma kwa ukubwa. Kwa sababu hiyo hatutaki awe mfanyabiashara, tumempa kazi na anapokea mshahara mzuri. Lakini muulize hizo fedha zinakwenda wapi? Kuna wafanyabiashara, yani kuna wauza fedha wamedominate mahekalu yetu, wanafanya biashara ndani ya mahekalu yetu, wakati sisi wenye mahekalu hatujui kusudi letu. Kuna nguvu za giza zimedominate ndani yetu, zinachokifanya zinafanya uharibifu ili kile cha kimungu ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yetu tusiweze kukiona. Nakwambia tukifika mbinguni utastaajabishwa sana. Mungu akikuonyesha vile ambavyo ulitakiwa kuwa na vile ambavyo ulikuwa ni vitu viwili tofauti. Mungu atusaidie kabla hatujawa wazee tutambue makusudi yetu. Kama ni karama ambazo Mungu ameweka ndani yetu, tuzienjoy tukiwa bado ni vijana, tukiwa bado na nguvu. Kuna raha ukalitumikia kusudi lako kabla haujafika uzee wako. Kuna raha ukajua kwamba umeumbiwa kuwa mwalimu wa shule ya msingi ama sekondari, ama umeumbiwa kuwa kiongozi wa taifa ukiwa bado unajitambua. Tuendelee mstari wa 15. Yesu anarudi siku ya pili kwenye hekalu. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauza njiwa. Yesu alikuwa na uwezo wa kukata tamaa siku ya kwanza. Yesu alikuwa na uwezo wa kwenda kwenye hekalu lingine, lakini purpose ilikuwa ni hekalu ambalo liko Yerusalemu, katikati ya Yerusalemu. Alikuwa anajua nikilikomboa hekalu hili nimekomboa mahekalu mengine yote. Yesu hakukata tamaa. Mbali kulikuwa kuna wauza fedha, mbali kulikuwa kuna wauza njiwa, mbali kulikuwa kuna biashara zinaendelea. Yesu hakukata tamaa. Yesu siku ya kwanza kukaribishwa, siku ya pili akarudi tena. Kitu unachokifanya umejaribu kukifanya mara ngapi? Kinashindwa. Kwa nini umekikatia tamaa kitu ambacho unakijua kabisa hiki ndicho ambacho kinatakiwa kinitoe kwenye maisha yangu? Hili ndilo kusudi ambalo Mungu ameniumbia kwenye maisha yangu. Yesu alitakiwa aache afanye shughuli zingine, lakini Yesu hakulikatia tamaa hekalu. Aliendelea kulitafuta na kulifuatilia siku ya pili. Wauza fedha hawakumsumbua Yesu. Wauza njiwa hawakumsumbua Yesu. Aliendelea kurudi kwenye kusudi lake. Kama Yesu hakukata tamaa, kwa nini wewe unakata tamaa? Unakata tamaa kwa sababu bosi wako amesema uperform vizuri? Unakata tamaa kwa sababu mazingira ya kazi yanakusababisha uone unanyanyasika? Kadiri changamoto zinavyoongezeka ndivyo upenyo wako umekaribia mwisho. Kadiri wauza fedha walivyokuwa wanaongeza spidi ya kuuza fedha, ndivyo mwisho wao ulikuwa umekaribia. Anarudi siku ya pili. Kwanza anarudi ana hasira ya njaa. Alafu ukumbuke Yesu mara ya kwanza aliingia na punda na makelele, si ndio? Hatua hii Yesu haingii na punda, haingii na makelele, ila anaingia na action. Ukiona njia ya kwanza umeitumia haikusababisha ikupe matokeo, usiame kwenye hilo kusudi, jaribu njia ya pili. Ukiona njia ya kwanza umeenda hivi kukaziba, zunguka, endelea pale uweze kufika. Usiache kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa sababu ya njia kuziba, kwa sababu ya mazingira kukukatisha tamaa. Usikate tamaa, tafuta njia nyingine ya kuweza kufika unapotakiwa kufika. Yesu aliingia na shangwe. Hata mara ya pili angeweza kuingia na shangwe na matarumbeta, lakini mara ya pili Yesu hakuingia na shangwe na matarumbeta. Mara ya pili aliingia kimya kimya, kimya kimya.
Kimya kimya anaingia ndani ya nyumba yake. Ukumbuke siku ya kwanza aliangalia, akastadi, akaangalia madhaifu yote, akaangalia makosa yote katika hekalu, akarudi Bethania. Mara ya pili anarudi, harudi kwenda kusoma tena mazingira, anarudi kwenda kufanya action. Kabla hujakifanya unachotakiwa kukifanya, study kwanza. Ili kusudi la Mungu linatakiwa nilifanyie vipi? Linatakiwa nifanyaje? Kama nitashindwa mara ya kwanza, mara ya pili natakiwa nifanyeje niweze kutoka? Ukisoma kwenye Marko, Marko ameongea kwa lugha nyepesi sana. Fungua kitabu cha Mathayo tuone lugha aliyoitumia. Kwenye kesi hii Mathayo 21:13. Ni scenario hiyo hiyo ila waandishi wawili tofauti. Huyu Mathayo ameandika, yule ni Marko ameandika. Angalia Mathayo ambavyo anaonyesha hasira ya Yesu wakati amerudi tena. Anasema akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Anawaambia sikilizeni, imeandikwa, manake kuna kusudi ambalo hekalu linatakiwa kufanya, ila nyinyi hilo kusudi mmeliacha, hilo kusudi mmelificha, huo uwezo wa hekalu mmeuficha, mnafanya vitu vya kwenu, sio vitu vya hekalu. Anaposema imeandikwa, manake hiki kitu kipo tangu enzi na enzi, hiki kitu kiko mbinguni. Imeandikwa utakuwa mfanyabiashara, imeandikwa utakuwa mkulima, imeandikwa utakuwa msomi, imeandikwa utakuwa mtumishi, imeandikwa. Yesu hasemi na hekalu, Yesu anasema na wavamizi wa hekalu, kwa sababu hekalu bado liko vile vile, ila kazi zinazofanyika ndani ya hekalu hazipo vile vile. Yesu anasema, Franci, nilikuumba kuwa profesa, lakini mbona nikikuangalia haujasogea kwenye eneo la elimu? Anamwambia Catherine, nimekuumba kuwa mfanyabiashara mkubwa ndani yako, lakini wewe Catherine, mbona nikikuangalia sikuoni katika wafanyabiashara? Anamwambia Baraka, nimekuumba wewe kuwa injinia mkubwa Tanzania, lakini nikiangalia ndani yako kuna wavamizi ninawaona, na hawa wavamizi wamebadilisha lile kusudi ambalo unatakiwa kulifanya. Kuna spirit ambazo nikiziangalia zimekaa ndani yako, na hizo spirit nikiziangalia zimefanya makao muda mrefu, zimeharibu kila mpango mwema wa Mungu. Ingawa Mungu akikuangalia anaona nyumba ya sala, lakini sasa hivi haupo kwenye sala, unafanya biashara. Kwenye notebook ya Mungu akimwangalia John, anamwona John ni mtumishi, lakini kwenye uhalisia John ni mfanyabiashara na anafaidika na biashara. Mungu akimwangalia anasema, nyumba yangu limekuwa pango la wanyang'anyi, nyumba yangu mnafanyia biashara, nyumba yangu mmeiharibu, nyumba yangu mmeichakaza kwa kazi zenu, sio kwa kusudi langu. Angalia hawa watu Yesu anawaita wezi, thieves. Hawa watu kiuhalisia hawakuwa wezi, si ndio? Wangekuwa wezi, si serikali ingewakamata? Wangekuwa wezi, si wangehukumiwa na sheria za kipindi kile? Mbele za watu, kwa sababu wanafanya jambo ambalo sio kusudi lao, mbele za watu wako sawa na ni matajiri na watu wema na wanasaidia familia zao, ila mbele za Mungu, kwa sababu hawafanyi kusudi lao, Mungu anawaita wezi. Yesu akiwaangalia watu wanaoa appreciate kwenye maisha yao, lakini Yesu akiwaangalia anawaona ni wezi. Nyumba imegeukwa kuwa pango la wanyang'anyi. Wanyang'anyi ni nani? Wanaofanya kazi ndani ya lile pango la hekalu.
Ambavyo hatufanyi kusudi la Mungu ndani yetu. Mungu akiliangalia hekalu lako, akiangalia mwili wako, akikuangalia wewe, haoni tena hekalu lake, ila analiona pango la wanyang'anyi. Kuna wanyang'anyi umewakaribisha ndani yako kwa kile unachokifanya sasa hivi, na hao wanyang'anyi wanaenjoy kukaa ndani yako. Hawa wanyang'anyi ni nani? Hawa wanyang'anyi ni zile roho ambazo zimekaa ndani yetu na kutubadilishia mwelekeo ambao tunatakiwa kwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Wamekaa ndani yetu, wanatubadilishia ratiba zetu za maisha. Kesho kuna biashara ya kuuza papai, tunaingia kwenye papai. Kesho kutwa kuna mananasi, tunahamia kwenye mananasi. Kesho kutwa kuna viazi kutoka Mbeya, tunaingia kwenye viazi kutoka Mbeya. Tunaacha lile kusudi la kwanza, tunafuatisha wanyang'anyi wanachotuambia tufanye. Yesu akaingia ndani ya hekalu lake, cha kwanza alichokifanya akapindua hizo meza. Means akawafukuza watu wote ndani ya hekalu. Siku ya kwanza hakuweza kuwafukuza, hakukata tamaa. Siku ya pili anarudi, anawaondoa watu wote ndani ya hekalu. Kabla Yesu hajafanya muujiza yoyote, alihakikisha amesafisha nyumba yote, imekuwa safi sawa sawa na ilivyoandikwa kuanzia mwanzo. Kabla Yesu hajaamua kukupa ama kurudisha kile ambacho unatakiwa kukifanya, anachokitafuta kwako ni kusafisha kila spiriti iliyoleta uharibifu kwenye maisha yako. Kuna meza ambazo zimewekewa simenti, haziwezi kutoka kirahisi. Kuna meza ambazo zimewekewa mizigo, sio rahisi kutoka. Na Yesu haizungumzii aliita jeshi kusafisha nyumba. Yesu alikuwa peke yake akisafisha lile hekalu. Kuna aina ya wanyang'anyi ambao wamefanya makazi ndani yako na wanasema hawataki kutoka, lakini kuna mwanaume mmoja hajakukatia tamaa, yuko tayari kukufungua. Ngoja nikwambie, Yesu hajamkatia tamaa mtu yoyote, ila wanyang'anyi ambao wako ndani yetu wanatuonyesha kwamba Yesu ametukatia tamaa. Kama hekalu linalojengwa na mikono ya wanadamu, Yesu alilirudia mara ya pili. Inawezekana mwaka jana alikuja akaona wanyang'anyi akaondoka. Inawezekana mara ya pili alikuja mwaka juzi kwako akaangalia akaona wanyang'anyi akaondoka. Ila leo kwa sababu umeijua kweli, Yesu yuko mlangoni kuja kusafisha mahekalu yetu. Kuna roho ambazo zimetugandamiza na zinajua siku utakayoweza kuchomoka wewe. Wanajua kabisa familia yako yote imechomoka. Spiriti zinajua tukiweza kusababisha biashara yake ikimbie. Kuna mtoto kijijini anayetakiwa kuwa rais lakini hakuna mtu wa kumsomesha. Huyu dada atamsomesha yule mtoto. Spiriti zinajua ukifanikiwa wewe, kuna majirani kwenu wanakutegemea wewe. Kuna watu wanategemea ufunguo kiwanda uwaajiri. Ukiwaajiri, kipato watakachokipata kiwasaidie familia zao. Na shetani anajua. Hizi roho zinajua, zinazokufanya hautafungua iko kiwanda, utaendelea kuwa mwajiriwa siku zote za maisha yako, kwa sababu zinajua the breakthrough ikitokea kwako, kuna mtu anatakiwa kuwa mtu mkubwa atasaidika. Wanachokifanya, wanakubadilishia matumizi ya hekalu lako. Hekalu linaendelea kuzeeka, hekalu linaendelea kuchakaa, kusudi halitokee kwenye maisha yako. Mstari wa 15, Yesu akasafisha, akasafisha, akasafisha hekalu lote, lote, lote. Ukisoma Zaburi ya 18 mstari wa 4 inasema, ngoja nisome Zaburi kuu. Uone jinsi ambavyo tumekandamizwa, hatuwezi kutoka. 18:4 anasema, Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Huyu mtu akiangalia kila sehemu anajua kabisa kuna uharibifu ndani yangu umefanyika kwa kiwango kikubwa. Kuna wauza fedha ndani yangu wanafanya uharibifu kila siku, lakini kila akitaka kutoka kuna kamba zimemzingira. Na siku anayotaka kutoka kwenye hizo kamba kuna hofu, Biblia inasema mafuriko ya hofu yanaingia ndani yake. Kila akitaka kuquit anachotakiwa kukiacha ili aanzishe ambacho anatakiwa kukifanya, akiwaza hivyo hofu ya mafuriko inakuja. Madeni, mikopo, watoto, ndoa. Anaona hapana, nitahatarisha maisha yangu, ni bora niendelee kukaa kwenye hiki kidogo. Huyo mtu siku atakayobahatika kukata hizo kamba, mauti kwenye biashara yake inakauka. Lakini Biblia inasema kamba za mauti zimemzingira. Maanake huyo mtu yuko sehemu hawezi kutoka tena. Na kwa sababu gani hatoki? Kuna wasimamizi wamemzingira na kamba. Kuna wasimamizi wamemzingira na kamba. Kuna hofu inamzingira kila siku. Kuna hofu inamwambia ukitoka umekufa. Kuna hofu inamwambia ukiacha unachokifanya ukaenda kwenye kusudi lako umeanguka. Aibu imekutawala. Hiyo hofu ambayo inamtawala kila siku inamsababishia asitoke. Jioni ya leo Yesu mkata kamba za mauti ndiye anayetuambia hekalu langu ni nyumba ya sala. Ujue masuala ya kiroho ni masuala ya imani. If you don't believe, it can't happen in you. Usipoamini haiwezi kutokea. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati anarudi, wanarudi wakamwambia, hey, Bwana, ule mtini uliouambia umekauka. Akamwambia, mkiwa na imani kama punje ya haradali, semeni chochote, sema chochote. Sema chochote. Haijalishi kamba zimekuwa kubwa kiasi gani, hazijalishi uoga, hofu, mafuriko yamekuwa kubwa kiasi gani. Tunachokijua kuna msafisha hekalu mmoja, ni mmoja, hana msaidizi, ni mmoja, anaitwa Kristo. Yuko tayari kusafisha hekalu letu. Yuko tayari kuondoa kila uchafu uliojificha ndani ya hekalu letu. Alikuja mwaka jana akakuangalia, akaona okay, kuna spiriti ya mababu imekaa kwenye engo hii, kwenye hekalu lake. Haijawahi kuonekana, haijawahi kuguswa. Lakini leo nimekuja mara ya pili, ninahitaji kusafisha. Ninahitaji kusafisha. Kuna watu kila wakilala, kitu ambacho shetani anatengeneza kwao ni mauti wanayoiona. Wanaona ajali, wanaona kutokufanikiwa. Na ngoja nikwambie, the more unakuwa attacked sana, maana yake kusudi lako ndani yako ni kubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya, usikate tamaa, kwa sababu Yesu hajakukatia tamaa. Kuna watu ambao wakiombewa wanaona wanaanguka kila siku, mwishowe anakata tamaa. Bado Yesu anaendelea kusafisha. Inawezekana alianza kusafisha akiwa mbele, muda ukaisha, bado hajafika nyuma. Lakini Yesu bado anaendelea kusafisha hekalu lako. Bado Yesu yuko na ufagio, anaendelea kusafisha hekalu lako. Kuna siku atasafisha hekalu lako, litakuwa jeupe. Sasa wewe, Yesu ndo kwanza yuko sebuleni, hajapita vyumba vyako 8. Yuko sebuleni tu umekata tamaa. Yesu akiona umekata tamaa, maana yake unaingiza hofu, hawezi tena kufanya. Usikate tamaa. Umeanguka leo, unaamka, unasema Mungu asante kwa sababu leo umenifungua. Kesho tena unasema Baba leo umeingia chumba cha kwanza. Kesho kutwa unasema leo umesafisha chumba cha pili. Kesho kutwa unasema Baba leo umesafisha uani. Kesho kutwa unakuja hauanguki, unasema hivi ni mimi yule yule ambaye naanguka kila siku. Unasema leo nimesimama, nyumba yangu imekuwa safi. Ngoja nikwambieni, watumishi wote wamepitia process ambayo wewe unapitia. Watumishi wote mnaowaona wamepitia process ambayo wewe umepitia. Kuna namna tu siku moja walisafishwa nyumba zao, na waliposafishwa ufahamu wao ukafunguka, wakajiona wanavyotakiwa kuwa.
Na mimi leo jioni ya leo, na Baba amesema yuko tayari kutusafisha ili uwezo uliokuwa ndani yetu uweze kutimilika. Mtu malizie mstari wa 16. Anasemaje mstari wa 16? Mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Mwangalie Yesu. Yesu anasema nitasafisha, lakini hizi meza hamuondoki nazo. Nitasafisha, lakini hakuna kikombe cha hekalu mtaondoka nacho. Nitasafisha, nitavisafisha na hivyo vyombo na vitabaki ndani ya hekalu. Yesu anasema hivi, Yesu, wamefanya uharibifu ndani yako, wameharibu kusudi lako, nitakachokifanya nitavisafisha vyote, na hakuna nguvu ya giza itakayoondoka na chochote kutoka ndani yako. Nitawafukuza wao, hawatachukua kusudi la biashara yako. Nitawafukuza wao, hawatachukua kusudi la wewe kuwa kiongozi. Nitawafukuza wao, lakini hawataondoka na utumishi ambao uko ndani yako. Wataviacha vyote. Sijui kuna nyimbo moja anasemaga zamani, sijui shetani chukua vyote niachie Yesu. Shetani achukui kitu. Shetani achukui kitu, ila shetani ataondoka jinsi alivyokuja. Kwa sababu alikuja bila kitu, ataondokaje na vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya hekalu lake? Bado hekalu linatakiwa liweze kusave watu waje kunywa mezani kwa Bwana, waje kushiriki meza ya Bwana. Bado hekalu linatakiwa liwe na kitabu cha Torati. Bado hekalu linatakiwa kuwe kuna vitu vyote, kuwe kuna meza, kuwe kuna viti, watu waweze kukaa. Leo hii wataondokaje na viti? Wataondokaje na meza? Hawa watu watahudumiwa na nini? Aondoke aniachie utajiri ndani yangu. Aondoke aniachie investor ndani yangu. Aondoke aniachie elimu ndani yangu. Aondoke aniachie kila kitu. Aondoke kama alivyokuja. Kwa sababu Yesu anakwenda kupanga kwa upya. Inawezekana Yesu amenibariki kwa vitu 8, Yesu anaenda kuvipanga, kipi kitaanza, kipi kitafuata, kipi kitakuwa cha mwisho. Sasa kwa nini aondoke na kitu cha 6 wakati Yesu yuko tayari kuvipanga hivyo vitu? Mimi siruhusu, sio jioni ya leo. Nitaomba vyote ambavyo vimeharibiwa virekebishwe na vibaki ndani yangu. Ukisoma katika Matthew 21 mstari wa 14 pale pale ukienda, anasema na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya. Manake kulikuwa kuna viwete, kulikuwa kuna vipofu wanaotakiwa kuponywa ndani ya hekalu, lakini kila siku walikuwa wanakuja hekaluni wanashindwa kuponywa, wanaondoka wanarudi nyumbani na magonjwa yao. Kuna vipofu walikuwa wanapapasa, wanapata shida kutoka nyumbani mpaka wanafika hekaluni. Alafu wakifika hekaluni wanasema, Mungu, tunajua uwezo wa hekalu lako. Hekalu lako linaponya, unaweza kuniponya nisiwe kipofu tena. Baba, lakini why nakuwa kipofu? Wanarudi nyumbani bado ni vipofu, wanapapasa mpaka nyumbani. Kesho wanakuja tena. Wanakuja kwenye kusudi wakijua watapata msaada, lakini hilo kusudi haliwapi msaada. Kuna watu wakikuangalia wanaona kabisa una uwezo wa kuwapa milioni 1. Kila siku hawaachi kuja kuomba hela kwako. Wanasema, dada nisaidie, nipe 500,000. Wewe ukijiangalia una 20,000. Unasema labda kesho, kesho kutwa wamekuja tena. Kwa sababu gani? Ndani yako wanaona kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Wanaona kabisa wewe una uwezo wa kuwasaidia, una uwezo wa kutoa majibu yao, lakini huo uwezo haufanyi kazi ndani yako. Kuna watu ambao ni watumishi, wana utumishi ndani yao. Kila siku watu hawaachi kuja kusema, dada naomba niombee. Unashangaa, mbona mimi ni mlevi? Mbona mimi nakunywa? Huyu anapata ujasiri wapi wa kusema mimi nimuombee? Hawaoni wengine. Wanaona una kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako la wewe kuwa mtumishi uweze kuwaombea wapate majibu. Ila hufanyi sawa sawa na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Na hawa watu hawataacha kuja kwa sababu Mungu anaongea na hekalu lako kwamba wewe una majibu.
Kuna watu hamwachi watu kuja kuomba ushauri wa biashara, hawaachi. Wanasema okay, nimefanya biashara nimepata milioni hizi 50, 60, 70, 100, nizifanyie nini? Ukiachana na huyo, kesho kaja mwingine. Wanaona wewe kuna mawazo ya kushauri yako ndani yako yanapiga kelele. Wewe huyaone, ila roho zao zinaona msaada ambao wanaupata ndani yako. Lakini wewe ndo kwanza unauza visheti. Ni kwa sababu gani? Wale wanyang'anyi wanaoitwa wanyang'anyi wanafanya uharibifu ndani yako. Biblia yangu inaniambia Yesu aliposafisha, Yesu alipowafukuza, kusudi la hekalu likarudi kama mwanzo. Kusudi la hekalu likarudi kama mwanzo. Vipofu wakaja na vilema wakaja, wakaombewa wakapona. Hekalu lile lile ambalo lilikuwa linatumika na wanyang'anyi, hekalu lile lile ambalo lilimfukuza Yesu, hekalu lile lile ambalo wezi walikuwa wamerundikana, hekalu lile lile ambalo lilikuwa halina majibu, leo hii siku ya pili tu hekalu lile lile linatoa majibu. Ni mtu yule yule, ni mama yule yule ambaye alikuwa anadharaulika, lakini baada ya maombi ya leo ni mtu yule yule, ni hekalu lile lile, ila matokeo ni tofauti. Kuna uwezo ambao Mungu ametuumbia ndani yetu. Kuna uwezo ambao unapiga kelele ndani yetu. Kuna uwezo ambao unataka kutoka ndani yetu. Na Yesu yuko mlangoni anaangalia, anasoma, anasema wewe hekalu, wewe mnyang'anyi, wewe unayeharibu hekalu la mtoto wangu, wewe. Na kwa sababu umevuka ule mlango umeingia mahali hapa, tunapambana nazo. Enough is enough. Enough is enough. Lazima mahekalu yetu yatoe majibu. Lazima mahekalu yetu yatoe matokeo. Fumba macho yako. Hapo hapo ulipokaa. Hapo hapo ulipokaa. Hapo hapo ulipokaa. Fumba macho yako wote, fumba macho yako. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ulisema nyumba yako ni nyumba ya sala. Ulisema nyumba yako ni nyumba ya sala. Ulisema nyumba yako ni nyumba ya sala. Uliumba nyumba ya sala. Haukuumba nyumba ya wanyang'anyi katikati yetu. Haukuumba nyumba ya wanyang'anyi katikati yetu. Wamefanya uharibifu, wameleta mauti, wametuzingira kwa kamba zao ili tusahau lile kusudi ambalo Baba umelileta kwenye maisha yetu. Wametubadilishia njia, wametubadilishia kusudi. Ni hekalu lakini Roho Mtakatifu ukai ndani yetu. Ni hekalu lakini nguvu za giza zimeenea ndani yetu. Tunajaribu kufanya lakini hatuwezi. Tunajaribu kutoka lakini hatuwezi. Tunajaribu kupiga hatua lakini hatuwezi, kwa sababu kuna wanyang'anyi wanaofanya biashara kwenye maisha yetu. Wameharibu ndoa zetu, wameharibu biashara zetu, wameharibu kazi zetu, wameharibu familia zetu, wameharibu watoto wetu. Ni wanyang'anyi, ni wanyang'anyi. Na wamejimilikisha hili hekalu. Wanasema hili ni hekalu letu. Hata kama liliumbwa kwa kusudi hilo, sisi tumepata nafasi, tumeingia, hatutoki. Kama ulivyozungumza na mimi Baba, ni muda wao wa kuachia hayo mahekalu. Ni muda wao wa kuachia hayo mahekalu. Kwenye vitu walivyokaa, huo moto wako, Roho Mtakatifu, pita kwenye hivyo viti. Pita kwenye hivyo viti. Kila kusudi ambalo sio sawasawa na mapenzi yako, Hizo meza, pindua hizo meza. Roho Mtakatifu, jidhihirishe kama mpindua meza jioni ya leo. Popote walipokaa, popote walipokaa, wasistahimili moto wako. Popote walipokaa, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto. Naongeza spidi ya huo moto, ziunguze kila mnyang'anyi aliyekaa, kila mnyang'anyi aliyeleta fujo, kila mnyang'anyi aliyeharibu hilo kusudi, kila mnyang'anyi aliyeharibu hilo kusudi, huo moto upite ndani yao. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Hasira kiungu iwake. Baba, ni watu wakubwa hawa, ni watu wakubwa hawa, ila shetani ameharibu ndani yao. Shetani ameleta uharibifu ndani yao. Na mimi kama mtumishi wako jioni ya leo nipo kukurepresent wewe. Wewe ambaye unapindua hizo meza, wewe ambaye unaondoa kila ovu baya lililopandwa, lililowekwa. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Ninauachilia. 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 Hehe. Wale uliokusudia wawe viongozi lakini wamezeeka, uongozi haujatokea kwao. Kelele inapiga ndani yao. Kelele zinapiga ndani yao. Lakini hiyo picha haitokei. Hiyo picha haitokei. Bado, bado, bado walipo leo hii, walipo leo hii waweko wazi. Waweko wazi. Wawekwe wazi jioni ya leo. Hakuna atakayetoka akiwa ameharibiwa. Hakuna atakayetoka akiwa ameharibiwa. Leo hii Roho Mtakatifu, pindua hizo meza. Hiyo hasira iwake kwenye hivyo viti. Hasira ya kiungu iwake kwenye hivyo viti. Wale ulioharibia biashara zao, wewe mnyang'anyi umebadilisha biashara yake. Wale wafanya biashara uliowawekea kusudi ndani yao, lakini hawafanyi, wanafanya vingine. Wako wapi wale wafanyakazi ambao wanatakiwa kuwa viongozi kwenye ofisi zao? Wanaotakiwa kuwa viongozi kwenye ofisi zao, lakini hakuna kinachotokea. Wanataka kuresign kwa sababu hakuna matokeo. Mishahara wanayopata haiendani na kusudi ulioweka ndani yao. Nao, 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 nao. Wote, wote, wote. Wote, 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 wote. Hivyo viti vinawahamisha kutoka kwenye viti vyao vya kikuhani kule kwao ambapo kuna machifu, kule kwao ambapo kuna nguvu za giza, kule kwao walipoambiwa hawataweza. Hivyo viti leo vinahamisha. Wanahamishwa, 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 wanahamishwa. Hakuna atakayevumilia. Leo watoto wako wanakombolewa. Wanakombolewa kwa lazima, wanatolewa kwa lazima, wanatolewa kwa lazima, wanatolewa kwa lazima, wanatolewa kwa lazima. Hizo nguvu za giza zitatoka. Lazima ziachie. Lazima ziachie. Lazima ziachie. Lazima ziachie. Malaika kwenye kila kiti, Malaika Mikaeli na wenzako kwenye kila kiti alichokalia mtoto wako, pangua, pangua, angalia ndani, chochote kilichokaa, chochote kilichokaa, chochote kilichokaa, chochote cha shetani kilichokaa, kilicholeta uharibifu. Kusudi lazima lirudi. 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 Uharibifu uliofanyika ufike mwisho. Wale walioshikiliwa miguu, nyayo zao hawawezi kusogea, hawawezi kusogea, hawawezi kusogea, hawawezi kusogea. Hizo nyayo ziwake moto. Zile delaying spirit, zile delaying spirit, zile delaying spirit, nyayo ziwake moto, nyayo ziwake moto. Zile kamba ninazifungua sasa, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti. Wako wapi wale watumishi? Wale watumishi, wale watumishi ambao umewabadilishia njia, umewabadilishia kusudi, wana utumishi ndani yao, wana utumishi ndani yao, wana utumishi ndani yao, wana utumishi ndani yao. Umebadilisha, umewabadilisha, umewabadilisha, umewabadilisha. Achia huo utumishi. Hizo kamba za mauti, kamba za mauti, achia kwenye utumishi wao. Achia, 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 achia. Wako wapi? Wako wapi wale wote wote wenye utumishi ndani yao? Madhabahu za kwao zinawashikilia, madhabahu za kwao zinawashikilia. Wana utumishi kama Gideon, lakini madhabahu za kwao zinawashikilia, hazitaki kuwaachia. Wote, wote wale ambao wamekusudiwa kulisaidia kanisa kwa njia ya fedha, wale waliokusudiwa kusaidia kanisa kwa njia ya fedha, kazi ya injili isonge mbele, uwafanikishe kwenye biashara, uwafanikishe kwenye kazi, uwafanikishe kwenye uwekezaji, lakini shetani umepiga uchumi wao, umepiga uchumi wao, umepiga uchumi wao. Hata sadaka wanashindwa kutoa. Wanatamani kutoa lakini hawana. Umekausha mifuko yao, umeshakausha mashamba yao, umekausha biashara zao. Now, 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 now. Raka saka tetete rima mama jeta daya bakota rapa daya badejeka roma ndaya makeshe ketea ropa daya baba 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 baba. Uchumi, uchumi. Wale watakaojenga ufalme wako sasa hivi anaonekana hana kitu, sasa hivi anaonekana yuko porini, lakini umemkusudia kukaa kwenye ufalme, umemkusudia kusaidia hiyo huduma. Wamepiga uchumi wake, wamepiga uchumi wake, wamepiga biashara yake. Hilo pango nalibadilisha, halitakuwa pango tena, litakuwa hekalu. Hilo hekalu lipige kelele, hekalu piga kelele.
Kusudia ndoa kwenye familia zao, wao lazima waoe au waolewe ili uwe mlango kwenye familia zao, lakini umepiga ndoa zao ili wanaofuata wasiweze kuingia. Kila uliyempiga kwenye ndoa, kila uliyempiga kwenye ndoa, kila uliyempiga kwenye mahusiano, kila uliyempiga kwenye mahusiano, kila uliyeharibu mahusiano, uliyeharibu ndoa, now, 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 achia. Huo moto ufuate. Ufuate kwenye hivyo viti, watakaa na huo moto utawaunguza. Watakaa na kila spiriti haitaweza kuvumilia, kwa sababu hivyo viti vinapandisha huo moto. Kila aliyepigwa kwenye eneo la ndoa, kila aliyenyanyaswa kwenye eneo la ndoa, na ni mapepo na ni nguvu za giza zimeharibu. Zimeharibu hiyo ndoa, zimeharibu hayo mahusiano, usiweze kuenjoy. Hiyo meza inapinduliwa. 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 Inaachia, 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 inaachia kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Wamoto. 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 Nasikia sauti ya joka. Nasikia sauti ya joka. Nasikia sauti ya joka. Nasikia sauti ya joka. Ay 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 ay. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Wamoto, wamoto. Wamoto, wamoto. Kwa hivyo viti, kwa hivyo viti. Ay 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 ay, ni vita, ni vita. Ni vita, ni vita. Wala wanashikilia na joka. Wala wanashikilia na joka. Wala wanashikilia na joka. Wala wanashikilia na joka. Kwa jina la Yesu. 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 Moto, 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 moto. Unaweza kusimama hapo ulipokaa. Wakina mama naomba weke mkono kwenye tumbo. Wakina mama. Wale wenye shauri la kubeba uzao wa kikwani, wale wenye shauri la kubeba uzao wa kikwani, lakini wamepigwa kwa sababu ya huo uzao waliobeba, na nyuma ya kupigwa kwao kuna joka. Haya, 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 haya. Yes. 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 Roho Mtakatifu, pita kama moto lao. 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 Kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu. Aya, aya, kuna matumbo, kuna matumbo, kuna matumbo, kuna matumbo, kuna matumbo, kuna matumbo. Moto lao, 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 moto lao. Kuna matumbo, kuna matumbo. Aya, aya, aya. Wale walioshikilia kupitia kitovu, wale walioshikilia kupitia kitovu, wale walioshikilia kupitia kitovu. Aya, wa moto, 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 wa moto. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Natamani hapo ulipofunga macho yako tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu amekifanya siku ya leo. Natamani kwa maneno ya kinywa chako ukaseme asante kwa ajili ya ule ukombozi ambao Roho Mtakatifu ameufanya siku hii ya leo. Naamini kuna watu wengi ambao mahekalu yetu yalikuwa yamejaa wanyang'anyi. Mahekalu yetu yalikuwa yamejaa wafanyabiashara.
Lakini jioni ya leo Mungu ameenda kutufungua. Natamani kwa dakika moja ukamwambia Mungu asante kwa ajili ya kile alichokifanya siku hii ya leo. Sema kwa imani. Inawezekana bado haujaona, lakini sema kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wanao tunasema asante kwa ajili ya Jumatano hii ya leo Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni neno lako la wakati. Ni neno lako la wakati ambalo umesema na sisi kupitia mtumishi wako Bwana, ambaye umempaka mafuta kwa ajili yetu siku hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mioyo yetu imejaa shukrani sana Bwana kwa ajili ya yale mahekalu ambayo yamkini kwa muda mrefu yamekuwa yakifanyiwa biashara, kwa muda mrefu yamekuwa yakifanyiwa vile vitu ambavyo haukuvikusudia Bwana, lakini Jumatano hii ya leo umeenda kuanza mwanzo mpya ndani yetu. Baba, tunajua kuna meza nyingi zimepinduka jioni ya leo. Tunajua kuna ngome nyingi za yule mwovu ibilisi ambao leo Bwana zimeenda kupinduka kwenye maisha yetu. Tunajua Bwana kuna watu ambao tumekuwa tukitumikia shauri la wanadamu kwa miaka mingi, lakini jioni ya leo Bwana umeenda kuanza mwanzo mpya ndani yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama yule mkoma mmoja Bwana ambaye ulimponya na akarudi kwako kukushukuru. Baba, tunakuja mbele zako kusema asante kwa ajili ya ukombozi uliofanya siku hii ya leo. Tunarudi mbele zako kusema asante kwa ajili ya mwanzo mpya ulioanza siku hii ya leo. We are not taking this for granted, oh Father. Baba, hatuoni hili ni jambo la kawaida. Hatuoni hili ni jambo la kawaida. Tunajua kuanzia leo ule uwezo ulioweka ndani yetu Bwana unaenda kuanza kudhihirika. Baba, tunajua kuanzia leo wale viwete, Baba, tunajua kuanzia leo wale vipofu ambao walienda kuponywa ndani ya ile hekalu, na leo hii Bwana ile nguvu ya uponyaji inaenda kuonekana kwenye maisha yetu. Tunajua kuna biashara zinanyanyuka, kuna karia zinanyanyuka, kuna utumishi ndani yetu unanyanyuka, kuna zile ndoa zilizokuwa zimefungwa kwa muda mrefu, lakini leo maadamu umeingia ndani ya ile hekalu, zile ndoa zinaenda kukaa eneo lililokuwa sawa sawa. Baba, tunajua kuna miujiza mingi, na Bwana tunasema asante hata kabla hatujaona Bwana. Tunasema asante, tunasema asante. Natamani umwambie Mungu asante kwa imani. Kuna maeneo ambayo Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba leo mwanzo mpya umeenda kutendeka. Kuna maeneo ambayo Roho Mtakatifu anasema na wewe kabisa kwamba ule uweza ambao aliuweka ndani yako kupitia ibada hii ya leo, ule uweza unaenda kuanza kunyanyuka. Natamani umshukuru Mungu kwa imani. Yataje hayo maeneo specifically. Kuna wengine Mungu anasema na wewe kwamba ile biashara ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikikusumbua, lakini leo Yesu amerudi tena. Inawezekana mara ya kwanza hakufanya, lakini leo amerudi na anafanya. Mshukuru Mungu kwa imani, mshukuru Mungu kwa imani. Mshukuru Mungu kwa imani, mshukuru Mungu kwa imani. Kuna wengine walikuwa wanaumwa kwa miaka mingi, lakini hao ni wanyang'anyi walikuwa wamekaa kwenye ile hekalu. Kuna wengine walikuwa wanapata hasara kwa muda mrefu, lakini ni wanyang'anyi walikuwa wamekaa ndani ya hekalu. Mshukuru Mungu kwa kuwa jioni ya leo wameenda kuondoka. Mshukuru Mungu kwa kuwa jioni ya leo mwanzo mpya umeenda kutengenezeka. Rabasata ndarabakora basata ripato rabasata. Natamani praise team tumwambie Mungu tunasema asante. Endelea kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako wakati praise team wanaimba hapa kwa dakika mbili. Tukamwambie Mungu kwa imani tunasema asante. Laiti kama ndani yako macho yako ya ndani yangefunguka, ungeona mambo makubwa yaliyotendeka ibada hii ya leo. Laiti kama macho yako ya kiroho yangefunguka, lakini Elisha alimuomba Mungu macho ya Gehazi yafunguke ili aone kwamba walioko upande wake ni wengi sana. Na mimi ninakuombea leo macho yako yafunguke ili uone namna gani ambavyo hekalu lako limetengenezeka jioni ya leo. Uone namna gani wale wanyang'anyi wamekimbia na uweze kumshukuru Mungu kwa imani. Karibu.
Nasema
Yes.
asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wa.
Mshukuru Mungu kwa imani. Rabasata. Yes. Yes. Yes.
Nasema,
Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante.
nasema,
Rabasata. Karabasata. Karabashata.
nasema, ewe Mungu Bwana wangu, ninasema, Bwana nasema, Bwana nasema, ewe Mungu wangu, ewe Mungu wangu,
Karabasho.
Kwa Bwana nasema, kwa wema wako nasema.
Yes. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Wakati unarudi kwenye kiti chako, mpigie Bwana Yesu makofi zaidi. Hayo yalikuwa ni ya kwako, mpigie Yesu sasa. Mpigie aliyepindua meza jioni ya leo. Hebu mpigie makofi zaidi. Sijasikia vigelegele vya kina mama. Vigelegele jamani, vigelegele zaidi. Amen, amen, amen. Unaweza ukachukua sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Unaweza ukachukua sadaka yako ya kumshukuru Mungu alafu ukasimama tuombe kwa ajili ya sadaka. Mimi sijui kwa upande wako, lakini ndani yangu ninaona vile vitu vikubwa ambavyo Mungu amefanya jioni ya leo. Sijui kwa nini, lakini Roho Mtakatifu ananisemesha vile vitu vikubwa sana. Na I'm telling you, you are going to testify kwa ajili ya kile kitu Mungu alichokifanya jioni ya leo. You are going to testify. Kuna uwezo ambao ulikuwa ndani yako kwa muda mrefu, lakini baada ya jioni ya leo utaanza kuona ukiwa kazini. Amen. Amen. Simama na sadaka yako. Tutaenda kumtolea Mungu sadaka, halafu tutaenda kufunga ibada yetu. Amen. Kwa natamani nitaenda kuombea sadaka, lakini pia tutatamka baraka na tutatamani tuonane tena Jumatano ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zetu ziko hapa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Karibu mapema uwai. Njoo mapema, usichelewe, usisubiri kile kipindi cha pili. Karibu mapema umuombe Mungu, sema na Mungu kile kitu ambacho unatamani ukakione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumatano ijayo saa 11 kamili tutaenda kumuona Mungu kwa ukubwa. Amen. Amen. Funga macho tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya Jumatano hii leo. Baba, tunajua tumesha kushukuru kwa maneno, lakini Bwana unaona mioyo yetu. Baba, mioyo yetu ina shauku sana ya kukushukuru. Tungeweza kuwa na ibada kama hii na Roho wako Mtakatifu asije. Tungeweza kukusanyika hivi na uwepo wako usije. Lakini ile kwamba uwepo wako umekuwa mahali hapa, ile kwamba nguvu za Roho wako Mtakatifu zimekuwa hapa kulithibitisha lile neno lako Bwana, mioyo yetu imejaa shukrani sana. Na sisi tunasema asante Bwana. Baba, tunaleta mbele zako sadaka zetu. Hakuna namna zinaweza zikanunua kile kitu ulichokifanya jioni ya leo. Hakuna namna Bwana, hakuna namna. Lakini Bwana, ni indication tu kidogo ya kwamba mioyo yetu ina shauku sana kukushukuru na mioyo yetu imefurahi sana kwa ajili ya kile kitu ulichokifanya siku ya leo. Baba, kama ilivyokuwa kwa Kornelio, utakapoziona hizi sadaka zikawe kumbukumbu kwa ajili ya zile meza zilizopinduka, zikawe kumbukumbu kwa ajili ya lile hekalu ulilolisafisha, ili Bwana hawa wanyang'anyi wasipate nafasi ya kurudi tena maishani mwetu. Baba, hata tunapomaliza ibada hii, tunapoondoka mahali hapa Bwana, Roho wako Mtakatifu aende pamoja nasi. Ile amani tuliyoiacha kule nyumbani tukaikuta. Inawezekana wengine hatukuacha amani, lakini Bwana kupitia ibada hii amani iende kwenye nyumba zetu. Inawezekana wengine tuliacha mahangaiko kule nyumbani, lakini Bwana kupitia ibada hii ukabadilishe uteka wetu Bwana, na ukaanze mwanzo mpya ndani ya maisha yetu. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi mpaka tutakapokutana Jumatano ile ijayo. Mkono wako uzidi kututangulia na kututegemeza. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote tuseme amen. Amen. Karibu kwa ajili ya kutoa sadaka kuanzia kule nyuma, na Mungu atubariki sana.